Sasa wakati wa jana, mara baada ya taarifa za kuhusiana na Mnyika ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, lakini pia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu, lakini na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu wakiwa wanashikiliwa na kuweza kusambaa kwa video ambazo zimekuwa zikieleza kuhusiana kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea kwa siku ya jana. Na chanzo inasemekana ni kuhusiana na kongamano ambalo lilitakiwa kuweza kufanyika kwa siku ya leo, ambao ni siku ya vijana duniani, ambao wao kama Chadema kupitia Bavicha ambao walikuwa wameandaa liweze kufanyika katika jiji la Mbeya, maeneo ya viwanja vya Rwanda Nzovwe, jiji la Mbeya, ambapo hapo ndipo walikuwa wameweza kupanga wao kama Chadema kuweza kufanya hilo kongamano ambalo lilikuwa limepangwa, na huku mgeni rasmi akiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, mwenyekiti Dr. Freeman Mbowe ambaye alikuwa anatakiwa kufanya kwa siku ya leo, lakini pia akiwa ambatana na makamu mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na viongozi wengine akiwemo rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi. Na siku ya jana anapokamatwa walikuwa hao watatu, na akiwa katika maeneo ya pale ambapo ni ofisi za kanda ya Nyasa kwa upande wa Mbeya ambapo zilikuwa zinapatikana maeneo ya Kadege. Sasa taarifa hizo pia ziliweza kusambaa huku watu wengi wakiwa wanatoa maoni yao. Sasa hii leo mapema kabisa tumeona THRDC wameweza kutoa tamko kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, huku wakihitaji kuweza kuona basi jeshi la polisi linaweza kuachia. Hasa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC umelaani kukamatwa kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ni makamu mwenyekiti taifa Tundu Antipas Lissu, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi, wakili Deogratias Mahinyila, waandishi wa habari wa Jambo TV Ramadhani Kasim na Fadhili Kurundwa, wanaharakati na viongozi wa Bavicha ikiwemo Twaha Mwaipaya, Moza Ari, Deusdedith Soka na wengine wengi kwa idadi isiyo rasmi waliokuwa katika mchakato wa kuadhimisha siku ya vijana duniani. Taarifa hiyo iliyotolewa na THRDC imeelezwa kuwa inakadiriwa watu zaidi ya 300 wamekamatwa kwa tuhuma ambazo hazijawekwa wazi na jeshi la polisi Tanzania, huku baadhi wakidaiwa kupigwa, hivyo kutoa wito kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini kuwaachia huru bila masharti ili waweze kuadhimisha siku hiyo kama ambavyo vyama vingine tayari vimeshaadhimisha pasi na kukamatwa kwao. Soka na vijana wengine waliopungua 10 walikamatwa Agasti 10, 2024 majira ya saa 2 usiku akiwa ndani ya ofisi ya Chadema wilaya Temeke na kupelekwa kituo kikuu mbalimbali vya polisi ikiwemo Chang'ombe, Kilwa Road na Kigamboni kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko usio halali ndani ya ofisi ya chama hicho. THRDC imeeleza kuwa katika nyakati tofauti tofauti mnamo Agasti 11, 2024 wanaharakati na vijana waliokuwa wakisafiri kwenda jiji la Mbeya kwa ajili ya maadhimisho hayo walikamatwa ndani ya magari yao waliokuwa wamekodi na kufanyiwa upekuzi katika maeneo ya Mikese, Morogoro, Iringa, Makambako na Mbeya. THRDC imeeleza kuamini kuwa kukamatwa kwa watu hao wote kuna lenga kuwazuia kufanya shughuli za maadhimisho ya vijana duniani Agasti 12 jijini Mbeya, kitendo ambacho kinyume cha ibara ya 18 na 20 kifungu cha kwanza cha sheria ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotoa haki na uhuru wa watu kujumuika, kufanya mikutano, maadhimisho na kueleza mawazo yao. Haki hizi hazipo kwenye katiba peke yake, bali zipo kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda ambayo Tanzania imeridhia. THRDC imesema kukamatwa kwa watu hao unafifisha uhalisia wa maridhiano, ustahimilivu na mabadiliko ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa akihubiria tangu alipoingia madarakani, kwani vijana wana haki ya kukusanyika na kuadhimisha siku yao, na kuwazuia kwa kuwakamata kunaweza kuhatarisha zaidi amani ya nchi, kwa sababu wanaweza kutumia njia zingine kueleza hisia zao na kusababisha madhara makubwa.
Tunatoa wito kwa viongozi wengine wa nchi kuanzia rais wa Tanzania na wengine walione suala hili kuwa linatia doa nchi yetu, hivyo wachukue hatua za haraka, ikiwa ni pamoja na kuagiza polisi kuwaachia watu wote waliokamatwa ili waendelee na shughuli zao na maadhimisho ya vijana kama ilivyopangwa, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais Samia amekuwa akisisitiza masuala ya demokrasia na 4Rs ziendelee kutumika. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yameelekezwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea mara baada ya THRDC kuweza kulitaka jeshi la polisi kuachia haraka viongozi wa Chadema na waandishi wa habari ambao walikuwa wamekamatwa kwa siku ya jana. Sasa hayo yamekuwa yakibua mijadala na maneno mengi sana huko mitandaoni, huku kila mmoja akiweza kuhakikisha basi anaweza kuchangia kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Hii ni tofauti kidogo na wale watu ambao wamekuwa wakiona ni kwa namna gani wameweza kuwakamata hawa ambao ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakionekana kuwa wameenda Mbeya kwa ajili ya kuweza kuadhimisha siku ya vijana duniani ambayo ilikuwa imeandaliwa na Bavicha. Wao kama Bavicha walisema kwamba wataenda kuiadhimishia katika viwanja vya Rwanda Nzovwe katika jiji la Mbeya. Sasa ni kusomee komenti za wadau hapa zikiwa zinaeleza kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema Tanzania ni nchi yangu, lakini tunaongeza pasina kufuata katiba na sheria za nchi. Ukifanya jambo ambalo ni halali na lipo ndani ya katiba, bado utakamatwa na kutoswa mahakamani. Nani atatutetea kama jeshi tunalolitegemea litutetee lina tutia doa ndani ili hali wanajua wanachokifanya si sahihi. Naumia sana kuona nchi iko hivi. E Mungu tusaidie viumbe wako. Mwingine sema hawa polisi ni tawi la CCM. Sasa tunachotafuta hivi sasa ni kuzikana. Huu ni mambo ya ajabu. Mwingine sema yani tuna nchi ina watu wa ajabu kweli kweli. Yani hawa kufanya kongamano sawa, wengine wanakosa haki yao. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kauli ambazo zimeiponza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimepangwa kuweza kufanyika ni pamoja na kauli ambazo zilikuwa zinaeleza kuhusiana na namna ambavyo mwenezi wa vijana Twaha Mwaipaya kuzungumzia kuhusiana na kusema tunaenda kusimika hatima ya taifa letu kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku wakiweza kuhakikisha wanaomba vijana wote waweze kujitokeza ili kuweza kufanya maandamano ya amani ambayo yalipangwa kuweza kufanyika siku hii ya leo katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo polisi wakaweza kuwadhibiti mapema kupitia kauli ya msajili wa vyama vya siasa. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.